Baada ya kwenda mapumzikoni ili kukipa chama cha mawakili nchini LSK nafasi ya kuzipatanisha pande husika, majaji na mawakili walijumuika alasiri. Naye wakili wa LSK akaelezea mafanikio ya mkutano wa suluhu kati ya mawakili wa majaji Kalpana Rawal na Philip Tunoi na wale wa tume ya kuajiri majaji JSC.
The president of the Law Society of Kenya managed to meet at least the parties, the appellants, the applicants in the two applications, civil application number 11 and 12 of 2016, together with their legal team. He also managed to meet the legal representatives, the advocates for the Judicial Service Commission. We've had some exchanges, got some views on the position regarding a mediated settlement, the positions that each respective party feels should be taken.
Mawakili nao wakapewa nafasi kuelezea hisia zao kuhusu mwelekeo huu mpya, baadhi wakipinga na wengine kuunga mkono.
Nothing substantive, my lord, was put on the table for the respondent to look into, not a single proposal. We have contacted our clients. We have briefed them of the various issues that was discussed. Our instructions, my lords and my ladies, that we proceed with this application.
It is never too late to go back on track. I have no doubt, my Lord Chief Justice, members of the court, that if you give this one more chance, you'll have resolved what should never have been a litigated process.
Proceedings by dropping the other parties is not acceptable.
Mwanaharakati Okiya Omtatah naye alilalamikia kile alichodai kuwa kutengwa na LSK katika mazungumzo hayo licha ya kuwa amekuwa mhusika katika kesi hii katika hatua zote.
I'm seeing that we need to really go back to the strict law and deal with the issue of the jurisdiction of this bench to sit. And if you find that you can sit, then you can entertain all the other proposals. We should not do things in the reverse way.
Majaji hawa wamezipa pande zote mbili hadi Jumatatu kutoa mwelekeo mpya ili watathmini iwapo kesi hii itaendelea au la. Hatua hii imechukuliwa kwa mujibu wa sheria ya 159 inayoruhusu matumizi ya njia mbadala za kutafuta haki. Ingawa wengi walitaraji kuwa sitofahamu hii itatatuliwa kwa msingi ya sheria, yaonekana wazi kuwa ni sasa ni mazungumzo ndiyo yatakuwa sana. Alex Kiarie, QTV.